Si ndivyo?
Of course.
Tunaendaje?
Sasa katika ofea bana, unajua kuna moja kati ya vitu ambavyo vipo sana mjini, watu wanatamani kujua. Unajua kuna story zipo zinapita, alafu kuna story watu wanasikilizia kwamba kwani tumefika wapi katika ule mchongo ambao fulani alizungumza. Ni issue ya producer kutokea Tanga, Bacteria, producer ambaye watu wengi sana tulisanuka baada ya Stukiz kwenda kumtembelea, ndo tukajua oya, kumbe mwenetu alipata majanga bana, alivamiwa na wezi nini, akachomwa, akapata majeraha ya visu, kwa hiyo ni kama aliparalyze hivi.
Sure.
Alafu baada ya pale tukaona pia ule mchakato ule Diamond kujitolea kitita cha pesa akaeka, bana, inabidi jamaa safiri. Ghafla kuna vitu vilitokea tokea katikati pale, ile mambo ya uchaguzi na nini, ikabidi kwanza mwenetu asikilizie. Lakini hapa karibuni hapa tumemwona akienda India na Stukiz ndio mtu ambaye alimsindikiza pia airport, ikiwa tayari kuna fungu kutoka kwa pale WCB, kwa maana kwamba Biggie alisimamia mchongo na vitu vingine kama hivyo. Sasa kutokea India kunayo ujumbe kutoka kwa jamaa ameushare na anasema kwamba mpaka sasa hivi yuko nusu ya matibabu yake na pesa ambayo amelipia hospitalini imefika mwisho, hakuna namna tena nyingine ya kuendelea kupatiwa matibabu. Tumsikilize kwanza mwenetu.
Wakati mwingine maisha kupikia unachokiomba wakati ambao uhitaji iko ni kitu ambacho kiukweli matarajio yangu wakati nafika India yalikuwa ni kupona kabisa, lakini hayakuwa hivyo nilivyodhani. Kutamani kurudi nyumbani nikiwa nimepewa matibabu nusu, nimeshindwa kukamilisha matibabu, na kikwazo kikubwa kimekuwa ni fedha. Fedha imekuwa ni kikwazo kikubwa, kwa maana nimejitahidi, nimepigana kadri nilivyoweza, lakini pia natoa shukrani kwenu wote ambao mlisimama na mimi kutoka siku ya kwanza mpaka leo. Siku zangu za kuendelea kukaa hapa India zimeisha, lakini pia kulingana na kuwa fedha niliyonayo haitoshi kuendelea na matibabu. Kwa hiyo matarajio niliyokuwa nayo na kile ambacho nimekutana nacho kimekuwa ni tofauti. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kila hali ambayo amenijalia. Huenda nikipata pesa siku nyingine nitarudi kwa ajili ya kuendelea na haya, lakini kwa sasa sina jinsi, inabidi tu nirudi nyumbani.
Da.
Bana.
Noma kweli. Kwa maana yake inabidi arudi zake home tena. Matibabu kapata nusu.
Matibabu kapata nusu. Sasa hapa sijui tufanyeje? Yaani kwamba tumcheki tena Stukiz na Mondi tena, kwa sababu ana wadau wengi wafanye namna. Maana naanza kuhisi kama wanaanza kuwa makaka wa taifa sasa.
Nadhani sasa sisi hapa hatutaki kuliongelea hili kwa sababu gani? Sababu jamaa mwenyewe kwenye clip yake sijaona sema amesema anataka watu wamsaidie tena, labda kama wanataka pesa ili jamaa amalize matibabu. Yeye katupa feedback kwamba anarudi nyumbani kwa sababu pesa.
Nusu.
Ehe, na hapa ndipo ambapo mimi nakuwa nasemaga mara kadhaa, mtu ukiwa na tatizo ongea details zote zinazohitajika za muhimu. Mambo ya kuongea ongea unatengeneza huruma nyingi nayo sio nzuri. Nenda direct kwenye point, bwana sikia, matibabu hayajakamilika, tunahitaji bwana, nilikuwa nahitaji labda hiki, kama kuna mwingine anaweza kanisaidia ili niweze kukamilisha mahitaji kwa sababu bado niko India hivi na hivi. Mtu unakuwa unaelewa kwamba kiasi gani kinahitajika tena. Kama mtu anaweza kujitolea labda, lakini haya kwa tunasikiliza story na kuja nusu, mtu anaongea tu anataka tuone bwana jamaa kweli matibabu imeshindikana anarudi home tena. Hiyo mimi ndo sipendagi hiyo. Ehe, yani ni uende direct bwana, sikia matibabu yalihitajika gharama fulani na mimi at that time nilipewa ilikuwa gharama fulani, imetumika gharama fulani, matibabu imekuwa nusu, imebakia gharama fulani, ili hata serikali ikiona au wadau wakiona wanajua wanakusaidia sehemu gani.
Kwa sababu haijulikani ni nini kime.
Sijui umeelewa hapo?
Nakuelewa? Nakuelewa.
Hizi za kuja unaongea vitu nusu nusu hivi mimi ndo sipendage haya mambo hayo. Mtu aende direct kwenye point ili ujue bana, shida ni nini, kinahitajika kiasi gani, watu wanakusaidieje. Kwa maana kama hapa alivyosema kwamba labda matibabu yake kule yameishia nusu, inabidi arudi nyumbani.
Of course.
Uona mji, uona unafanya nini?
Kwa sababu hiyo nusu haijui.
Kwa hapo unaweza kuona tu taarifa ukapita hivi.
Mimi nadhani kitu cha kuwashauri pia wadau, tuna hilo tatizo la kujielezea wengi katika Waswahili. Yaani Waswahili katika vitu vyote ambavyo tumenyimwa ni ile katika mambo ya msingi kusema nini ambacho unachokihitaji, kwa sababu tumeumbwa na haya, wengi wetu tuna hiyo aibu kuona kama unaathirika, japo na uhitaji kuona kama sasa nitachukuliwaje kila siku mimi mtu wa kulialia tu kusaidiwa.
Kwa kweli. Da. Sure.
Lakini nadhani nitajitahidi kuwasiliana na Bakteria, mimi pia nitajitahidi kuwasiliana na Bakteria nisikie ni kitu gani ambacho anakihitaji na kama itakuwa ni issue iko ndani ya uwezo wangu. Uzuri watu wa simu, watu wa kupigiwa simu tunawajua. Kuna namna inaweza ikafanyika, tutajitahidi. Lakini sasa itabidi tujue, like, hii ya kubahatisha hii mwanangu hii.
Hii sijui tutaifanyaje, lakini nitajitahidi kuwasiliana naye nijue ni kitu gani ambacho kimeshindikana pale India ili tuchezeshe kama inawezekana.
For sure.
Yeah.
Mwambie kabisa tu aeleze mambo kwa details. Na kama anataka kupost pia pale aeleze ilikuwa inahitajika bei gani, imetumika bei gani, bado kiasi gani kimsaidie matibabu. Yani tuende kwenye fact, kwa sababu mambo ya kusema sasa hivi tuanze kuonea huruma watu tena hainogi. Yani kwa sababu yeye ashapata hiyo bahati, ndio yale nilikuwa nakwambia. Mwenyezi Mungu akubariki sana uwe na nini?
Bahati.
Na bahati, kwa sababu sio kila mtu anachangiwaga akiumwa.
Yeah.
Kwa kuepusha muda pia inabidi uende direct kwenye point, watu wajue wanakusaidieje, kwa sababu yeye kashaingia kwenye mioyo ya watu. Kwa kuja tena kuanza kuwatengenezea watu na maumivu sio mchongo. Nenda direct bana, kilihitajika kiasi fulani fulani fulani, tuna move like this.
Sawa, katika issue nyingine ambayo tuko nayo off air ni issue inamuhusu Afande Sele na G Nako Warawara. Unajua kumekuwa kuna ile kasumba ya watu kutokusifiana wakiwa hai.
Si ndio?
Unasubiri mtu aanguke ndo ujitokeze. Unajua usione hivi mwanangu.
Da.
Katika watangazaji wote yule Golichi yule nani sijui yale ilikuwa noma sana. Mambo mengi watu wanazungumza mpaka unashangaa huyu blaza kwani alikuwa wapi miaka yote hiyo? Sasa yeye Afande Sele amejitokeza kimasomaso akiwa na G Nako na anasema kabisa, wanangu sikilizeni, hii ni pure talent tumejaliwa kama taifa. Msikilize kwanza Afande huyu hapa.
Bwana huyu hapa Warawara. Umeona hii tumevuna.
Bwana, niko na Selemani Msindi.
Tumevuna hii. Huyu mwamba tumevuna yani. Wazee wake tumevuna hili hapa bwana, tutasikia chorus ya dunia, chorus ya ajabu kabisa kabisa, chorus kila huyu hapa.
Kubali. Yeah man. Yeah man. Yeah, imepita hiyo.
Hili vuno bora la Bongo Flava, kizazi chetu kimevuna hili tunda bora hili yani.
Thank you so much.
Jiamini usiamini, wewe ni bonge ya mavuno tuliyopata katika hili shamba la Bongo Flava, ni wewe hapo.
Asante sana. Amen. Amen. Amen.
Ishi sana damu yangu.
Asante sana Bishop.
Damu yangu yani.
Pamoja sana Rasta.
Pure talented, multi talented. Yeah, multi talented.
Isha. Umesikia kutoka kwa King Selemani Msindi.
Yeah. Saluti sana ji.
Isha hiyo.
Umemsikia hapa akitoa mashavu.
Multi talented, pure talent.
Da.
Afande Sele anasema hivyo. Sasa unajua G Nako ambaye amesifiwa, imebidi pia tupige naye story tujue haya ambayo yamezungumzwa dhidi yake, yeye ameyapokea vipi G Nako Warawara.
Ni jambo jema sana. Unajua, unapofanya kazi na watu wakaelewa kitu ambacho unachokifanya kwa ukubwa, ndio unakuwa msingi wa kazi yenyewe ambayo tunakuwa tukiifanya. Kwa hiyo unapopata pia compliment kwa watu ambao wanajua pia, yaani unajua sio tu compliment kwa watu kwa ujumla, lakini kwa watu ambao pia wanaojua zaidi inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu pia inapelekea pia kuwaaminisha watu wengine kwamba kama mpaka huyu amesema, ina maana hichi kitu kiko kwenye ubora wake. Kwa hiyo kama kipo kwenye ubora wake, basi ngoja tukiangalie ama ngoja tukifuatilie. Hiyo ndo maana yake.
G nako G wara wara.
Sasa unajua kuna kipindi Afande ashaye kusema wasanii wa weusi wanabebwa. Alafu pia nataka nijue kama G Nako mwenyewe ashaye kusifiwa na Afande kabla ya hapo kwenye haya mambo mawili. G Nako nyosha maelezo kwanza.
I think kuna siku pia asha kunigusia, lakini ilikuwa juu kwa juu, lakini pale jana ndo ni I mean juzi ile ndo akawa amenipa maua hayo, ndo mwenyewe mmeona sana post. I think alipost juzi kama sikosei. Sasa mimi siwezi kuzungumzia hiyo, ina maana yeye anaweza kuzungumzia zaidi, lakini in all ni kwamba tu ameonyesha love na sidhani kama ana shida hiyo na Weusi. I don't think.
Ala, kumbe mambo yamebadilika.
Mambo sasa asibadilike hivyo. Tupo na Afande pia hapa tumemhold toka tujue. Afande, kipindi fulani ushawahi kusema kwamba weusi wanabebwa na G Nako ni msanii wa weusi, na leo hii G Nako umemsifia kabisa. Hili ni tunda katika matunda ambayo sisi kama kiwanda tumepata jamani. Kongole sana kwake. Tujisifieni kama taifa.
Si ndio?
Maneno ni mengi. Nataka nijue kwanza, umebadilisha msimamo ndo maana unamsifia G Nako, maana naye pia ni msanii wa weusi, au yale alitokea tu kipindi kile sasa hivi hayapo? Vipi bwana Mkuki Moyoni Morogoro Sele?
Au yeye sio weusi ni mweupe. Afande vipi?
Ametafuta hata na wenzake kwenye kundi wako pamoja, kwa maana wale waliotoka nao pengine weusi labda kule nako tunako kwa tofauti kidogo, yeye kajionyesha. Yani yeye alitoka nje ya box, yani badala ya kubaki tu kukaa nini na nini, yeye akaamua kutoka nje ya box, yeye akaja na mitindo yake tofauti ya muziki, yani akawa mbunifu sana, kusema kweli, mbunifu sana. Kwa mimi wakati fulani ningeweza kuonekana pengine sikuwa labda nakubaliana sana na kazi za weusi, ingawa simaanishi kama sio wakali, ni wakali sana, lakini sio kila kitu kikali kila mtu anakikubali.
Mwingine anakubali kitu ambacho unaona sio kikali, ama mwingine anapenda chakula fulani, mwingine chakula fulani hakipendi. Lakini huyu G Nako yeye akatoka kwenye ule mtindo ule ambao labda pengine mwanzo alikuwa anafanya kama na wenzake ambao wana rap nini na nini. Kwa mimi huwaga naamini vipaji kupitia hiyo, ndio maana ukitazama kama Dito, mfano mimi niko na kina Dito, unaona wale walikuwa wana rap mwanzoni, sababu wote tulikuwa tuna rap, lakini baadaye Dito akabadilika akaanza kuimba mpaka baadaye akaja kuwa mkubwa kwenye kuimba, akafanya ngoma nyingi. Kwa hiyo unaona pale kile ni kipaji, yani kwamba ameweza kubadilika. Kwa hiyo unamuona sasa kizazi kama hiki, unamuona mtu kama G Nako ndio yuko hivyo kwamba anabadilika wakati wowote, anafanya muziki tofauti, alafu kila eneo ambalo anapewa nafasi kufanya anafanya vizuri. Kama kwenye makorasi huku unaweza kuona ni kama vile ilivyokuwa zamani Feruzi unapompa korasi au Juma Nature unapompa korasi, umeona na wengine ambao walikuwa ni wakali sana kwenye korasi. Kwa hiyo naye huyu dogo ana kitu hicho kwa kaka kusema vipaji vingi vya zamani kwa kaka zake, kachukua kwa huyu, kachukua kwa huyu, kachukua kwa huyu, kajikuta akaja na cha kwake yeye, alivyoweka mixing yake akaja na kitu kingine kabisa ambacho hakifanana nao, ambao pengine alijaribu kuwasikiliza kipindi hicho.
Kitengo inaletwa kwenu na Yas.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikubwa.